Mwanaharakati Boniface Mwangi na Wakenya wengine wanne wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 20,000 kila mmoja. Mahakama ya Milimani ilipinga ombi la kuwazuia wanne hao kwa siku 21 kama ilivyotaka maafisa wa upelelezi. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, ilikuwa ni afueni pia kwa mama wa mwathiriwa mmoja aliyekamatwa siku ya Alhamisi baada ya kuachiliwa huru.
Mahakamani Milimani, ndani ya koti ya makosa ya jinai, mwanaharakati Boniface Mwangi na wengine wanne Robert Otieno, Albert Wambugu, Pablo Chacha na Erot Mwangi waliketi kitako kufuatilia kesi ya tuhuma dhidi yao za kuchapisha taarifa zisizo za ukweli, matumizi mabaya ya kompyuta, uhalifu wa mitandao, mkutano haramu na uchochezi. Upande wa mashtaka ukiomba siku 21 kuendelea kuwazuia unapoendelea na uchunguzi wa tuhuma hizo. Maombi yaliyopingwa vikali na upande wa washtakiwa, na mahakama iliporejelea vikao wakati wa adhuhuri Ijumaa ikatupilia mbali ombi la kuzuiliwa kwa watano hao na kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi 20,000 kila mmoja.
The application that we were making today, which was very frivolous, to apply for 21 days to investigate a claim for protesting peacefully in the city. These are just methods and gimmicks of intimidations, and our clients, we have advised them accordingly.
They presented a miscellaneous application before the court, and we just take cognizance of the fact that in as much as not all our prayers were granted, we take cognizance of the fact that our clients are now free.
And if there's ever a time that we've needed to be together, it is now. Do not give up. These five are out for now. There are 66 people missing. Those people need to get back to their families. So let's keep this going. Let's keep charging. Let's keep demanding for what is rightfully ours.
Watano hao walikamatwa siku ya Alhamisi wakati wa maandamano jijini Nairobi, katika maandamano ya kumbukumbu ya vijana waliouawa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha tarehe 25 mwezi Juni. Miongoni mwa waliokamatwa ni Rachel Wanjiru, shangazie Evans Kiratu aliyepoteza maisha yake kufuatia maandamano.
We tried to demonstrate with them, showing them the photos, the portraits, the photos, and they said, "No, no, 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 we are demonstrating."
Wanjiru alionekana akibebwa juu bila huruma na kurushwa ndani ya gari la polisi. Mumewe Albert Wambugu pia alikamatwa akiwa mmoja wa wale waliofikishwa mahakamani.
A very double blow for me. Mtoto ameuliwa, tena wananishika na wanashika bwana yangu. It's lucky my sister was able to run away.
Mamake Evans bado anauguza jeraha la kumpoteza mwanawe.
Akiwa mtoto wangu wa kwanza, sitawahi msahau. He's my firstborn. It's so painful sababu pia yeye hakuwa na any weapon.
Wanaharakati hao wanashikilia kuwa walioaga dunia kwa mtutu wa bunduki ni sharti wapate haki. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.